Mtoto mdogo hana hatia, eh? Hatujakosana. Mimi bado ni mzee, nguvu zinamaliza, nategemea mwanangu kesho anisaidie. Leo achukuliwa ndani, anauliwa, na tunaambiwa tusichukue sheria mikononi. Sheria achukuliwa. Nani alichukua sheria hii? Ni nani? Hii Kiungoni haina kiongozi. Kiungoni inaingiwa tu bila kiongozi kupewa jibu, bana leo tunaingia. Anahusika kiongozi wa Kiungoni, akamatwa, yaoneshe hawa awajua. Lakini hili lisimamiwe na sitakuwa haki akhera na duniani kama serikali hii ya mapinduzi ya Zanzibar hawakulisimamia hili. Akhera na duniani sirazi.
Lakini na hili haki itendeke. Kila mhalifu anayehusika na jambo hili, kwa sababu hawakuwa na kitu hawa, waliuawa watu makusudi. Kwa hivyo sheha awajua watu wote wahusika waliofanya kitendo hiki.
Na mimi niseme kwamba pamoja na kupeana pole, pamoja kutaka tusubiriane, tusubiri katika hili, kwa sababu hilo ni wajibu wetu wa kitauhidi, wajibu wetu wa kiimani. Lakini nikirudi huku kwa upande wetu sisi wa kiserikali, tunasema kwamba hatuwezi kuendelea, hatuwezi kuendesha mambo haya hivi, kwa sababu kwenye nchi kuna sheria. Kwenye nchi kuna sheria, na hizi sheria ndio wajibu mkubwa wa serikali kuzisimamia, kwa sababu wajibu mkubwa namba moja wa serikali ni kusimamia sheria na utulivu katika nchi. Kwa wazungu wao husema to keep law and order, maanake kusimamia sheria. Haya mengine yote kusikia tumejenga skuli, tumejenga hospitali, haya ni nakshi, ni mapambio. Lakini kazi ya msingi ya serikali ni kusimamia sheria za nchi. Na katika hili inapotokea uhalifu, inapotokea kuna tuhuma, tuna sheria, na hii sheria imeweka utaratibu. Watokea vipi mtu anapotuhumiwa, akawa mshtakiwa, akawa mfungwa, akawa katiwa hatiani. Huu ni wajibu wetu kwamba kila hatua hii isimamiwe. Sasa kama huko utaratibu huo na kuna mmoja yeye kachukua sheria mikononi mwake, hiyo ni wajibu wetu sisi kama serikali kuhakikisha kwamba yeyote aliyehalifu sheria hii akamtoa mtu roho kinyume na utaratibu, huu lazima ashughulikiwe, huu lazima sheria ifuate mkondo wake, hata akiwa nani. Hakuna aliyeko juu ya sheria katika nchi hii, awe ni askari, awe ni mkubwa yoyote, hakuna aliyeko juu ya sheria katika nchi hii. Na mimi naomba niwahakikishie kwamba katika hili inshallah mimi nachukua ahadi kwamba tutalisimamia, na aliyewajibika yoyote basi hatua zichukuliwe dhidi yake, na aliyekuwa hataki kuchukua hatua basi pia tumjue. Lakini hatuwezi sisi kuendelea na utaratibu huu, kwa sababu tutajenga nchi gani? Tutajenga nchi ipi ambayo anakuja kuchukuliwa mtu ambaye hajafika hatua hata ya kuwa mshtakiwa, anakwenda anauliwa? Kijana mdogo. Lazima katika kuongoza, lazima katika kusimamia mambo yetu, utu utawale. Hili jambo la utu inaonesha kwenye nchi yetu ndio ambalo linapotea kwa nguvu, na ukiondoka utu maanake hakuna litakalosimama. Sasa haya yametokea kwa sababu utu umeondoka. Ukutizama kama huyu ana wazee, ana ndugu, lakini pia tu kwamba ni binadamu, kwamba mtu aliyefanya kosa kubwa la nchi hii la uhaini, basi hendi tu akauliwa. Kuna utaratibu wake mpaka afike atiwe kitanzi, na wako wanafika hapo wakaambiwa kwamba hawa watiwe wanyongwe, lakini bado viongozi wanasema hatuwezi kuwanyonga, wafungwe maisha tu. Mtu ambaye anakosa la kunyongwa Anafika pahala unachukuliwa hatua, unachukuliwa utaratibu mpaka anatiwa hatiani na anaambiwa anyongwe. Mahakama inatoa amri anyongwe, na bado viongozi wanasema asinyongwe. Wapo wengi tu. Sasa iweje kwamba mtu ambaye anakosa anatuhuma auliwe halafu tunyamaze kimya? Haiwezekani. Ili mimi naomba niwaahidi kwamba inshallah tutalisimamia, kwa sababu ni wajibu wetu, ni dhamana yetu, na tulichukua dhamana hii tukiapa kwa kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu.